Angalau kiukweli matumaini yalikuwepo, ila ikumbukwe Young Africans wapo kwenye kundi la kifo, na nasisitiza tena, Young Africans wapo kwenye kundi la kifo. Kwa Young Africans kama watapita, kwangu mimi kwenye lile kundi wanastahili pongezi, lakini tangu awali nilisisitiza kwamba Young Africans wapo kwenye kundi la nini? La kifo. Is not easy. So asilimia zinabaki pale pale. Young Africans tangia jana tulivyoongea, Young Africans ana asilimia 30 ya kufuzu kwenye hatua ya robo fainali.
Asilimia Jana ulisema 50 kwa 50.
30. Hapana.
Au mimi ndo nimesahau?
Bana wewe, sio 50 kwa 50.
Ulisema 50 kwa 50.
Ilikuwa ni 50 kwa 50.
Simba ndo uliwashusha 30.
Kabla ya mchezo.
Bwana, ni kabla ya mchezo. Ilikuwa ni kabla ya mchezo. Hapana. Nilitoa bwana asilimia 30 au ni Simba?
Simba ndo ulishusha.
Niliwapa asilimia 30.
Yes. Young Africans ukawa 50
kwa 50. Basi nashusha. Kama Young Africans niliwapa asilimia 50, leo natoa 20, zinabaki 30 kufuzu kwenye hatua ya robo finali. Kama niliwapa 50. Kwa sababu mechi ilikuwa haijachezwa, Young Africans leo kaokota alama moja. Mechi inayofuata dhidi ya FAR Rabat, mechi nyingine dhidi ya JS Kabylie. Niliwapa asilimia 50, natoa 20, naweka asilimia 30. Young Africans ana asilimia 30 ya kufuzu robo finali ya CAF Champions League. Kama Young Africans atafuzu robo finali ya CAF Champions League, kwangu mimi still yatakuwa ni maajabu kutokana na kundi alilokuwepo.